Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi linalojiita Islamic State ladai kuhusika na shambulio mjini Tehran lililosababisha vifo kadhaa. Ukame wa muda mrefu wamalizika kwa kimbunga kikali Afrika Kusini ambacho kimeua takriban watu watano. Tutatazama jinsi watu wenye maradhi ya akili nchini Somalia wanavyokabiliana na tatizo hilo.
Na katika michezo, bingwa mtetezi wa kombe la French Open abanduliwa katika robo fainali. Novak Djokovic ametolewa na Dominic Thiem katika pigo lisilotarajiwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kumetokea mashambulio mawili katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Watu wasiopungua 12 wamepoteza maisha, wengine kadhaa wamejeruhiwa. Mashambulio haya yamelengwa katika sehemu mbili muhimu, jengo la bunge na kaburi la muasisi wa taifa hilo la Kiislamu Ayatollah Khomeini. Wanamgambo wa Islamic State wamesema wao ndio wamefanya mashambulio hayo. Utawala wa Iran umezishutumu Saudi Arabia na Marekani kuwa zimehusika. Rais Hassan Rouhani amesema mashambulio hayo yataimarisha lengo lake la kupambana na ugaidi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watu wenye silaha katikati ya mji wa Tehran na mapambano ndani ya bunge. Baadaye kukatokea kama mlipuko kabla eneo zima kuzingirwa na vikosi vya usalama.
Tulikuwa tumesimama hapa na tukawasikia polisi wakisema kwamba watu watano waliingia ndani ya jengo la bunge na kuanza kufyatua risasi. Hata tumemwona mmoja akipigwa risasi moyoni na halafu akiwekwa kwenye kiti cha wagonjwa na kupelekwa hospitali.
هستن، دشمنا هستن.
Hawa ni maadui, sijui ni kina nani.
Kujionyesha kama hawajali, wabunge wameendelea na shughuli yao ya kawaida, lakini hali haiko sawa. Picha zinaonyesha vingine kabisa. Kama hii inaonyesha mtoto akiteremshwa kutoka ghorofani ili awe salama. Taarifa ya naibu waziri wa mambo ya ndani imesema waliofanya mashambulizi walivaa mavazi ya kike, waliingia kupitia lango kuu la bunge na kufyatua risasi. Mshambuliaji mmoja ndani ya bunge alipigwa risasi na kuuawa na mwingine amejilipua. Halafu tena eneo jingine la mji lenye kaburi la Ayatollah Khomeini, kumbukumbu ya mapinduzi ya Iran, kukatokea shambulizi jingine. Huko mwanamke aliyejitolea mhanga alimpiga risasi na kumuua mtu mmoja kabla ya yeye kujilipua. Hali ya hatari imetangazwa kote nchini Iran. Kundi linalojiita Islamic State limesema kuwa wao ndio waliofanya shambulizi. Vikosi vinavyoungwa mkono na Iran vinapambana na IS kote nchini Iraq na Syria. Lakini mashambulizi ya IS kama haya hapa sio kitu cha kawaida kabisa, na hasa vile mashambulizi yamelengwa maeneo muhimu kama bunge la Iran na kaburi la muasisi wa taifa hili. Suluma Kasim, BBC.
Tuzungumzie zaidi swala hili na tunaungana hivi sasa moja kwa moja na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab akiwa katika eneo la Enfield kaskazini mwa jiji la London. Asante sana Rajab kwa kuweza kuzungumza nasi. Tumeona mzozo unaotokota Mashariki ya Kati, Qatar kutengwa na mataifa hayo. Tunaweza sasa hivi kuzungumza kwamba mashambulio haya ya Tehran yanahusika na huu mzozo ambao umeibuka hivi karibuni?
Inaweza kusema kama anahusika kidogo, lakini kwa hakika shambulio hili limefanywa kama walivyosema wenyewe wa Irani, wanadokeza kwamba labda Saudi Arabia ilikuwa ikiushawishi waliofanya shambulio hili, na tunajua ya kwamba Saudi Arabia inafuata itikadi ile ya Kiwahabi ambayo inafuatwa na kundi la ISIS ambalo lilifanya shambulio hili, limedai kwamba limefanya shambulio hili, na yote haya yani kundi la ISIS na Saudi Arabia wana wasiwasi na wanapinga itikadi ya Kishia inayofuatwa na serikali na watu wa Iran. Kwa hivyo mambo haya yamechanganyika, na vile vile kuna ugomvi katika Mashariki ya Kati kule Syria, ambapo Iran inaunga mkono makundi ya serikali ya Syria yenye kupambana na kundi la ISIS. Kwa hivyo jambo kubwa hapa ni kwamba Iran inaona kwamba inakabiliwa na hili kundi la ISIS kwa sababu ya msimamo wake wa kulipinga zaidi katika Syria na vile vile katika Iraq.
Kwa hiyo hii itazidi kuteteresha hali katika eneo la Mashariki ya Kati, sio?
Hali ni nyeti na vile vile itaendelea kuwa nyeti kwa muda mrefu ujao. Unajua kwamba Iran imekuwa ikisaidia kama nilivyosema makundi ya Kishia kwa mfano katika Iraq kupigana na kundi la ISIS. Kamanda wake mkuu mmoja Qasim Soleimani ameuliwa kule Iraq kwa sababu amekuwa akitoa mafunzo na kusaidia katika mikakati ya kupambana na magaidi wa ISIS. Kwa hivyo mapambano yatazidi kuwa makali baina ya Iran na makundi ambayo inayounga mkono pamoja na serikali ya Syria dhidi ya magaidi wa ISIS.
Na tuangalie sasa nafasi ya Marekani pengine. Rais Donald Trump alikuwa katika maeneo hayo si muda mrefu. Sasa wao watachukua upande gani? Manake Donald Trump anaonekana sana kuisaidia Saudi Arabia na pengine kutenga haya mataifa mengine.
Kwa hakika kuna mkakati wa Saudi Arabia, Marekani na Israel kuona kwamba adui mkubwa wa kupambana naye katika Mashariki ya Kati ni Iran. Kwa hivyo utegemee kwamba Marekani, Saudi Arabia zitasaidia pamoja na Israel kisaidia katika mapambano yote yale au uchochezi wote ule unaofanywa dhidi ya Iran, kwa sababu wanaona kwamba ndo adui mkubwa na mkakati wao ni kuing'oa ngome hii ya Iran katika Mashariki ya Kati na siasa za Mashariki ya Kati.
Ahmed Rajab, asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Enfield hapa London kwa uchambuzi wako huo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mzozo huo wa Mashariki ya Kati na shambulio lililotokea nchini Iran. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Burma linasema limepoteza mawasiliano na ndege ya kijeshi iliyobeba zaidi ya watu 100. Ndege hiyo inasemekana ikisafiri kutoka mji wa kusini mwa nchi hiyo Myeik kwenda mji mkubwa kabisa nchini Myanmar, Yangon. Taarifa za hivi karibuni zinasema mabaki ya ndege yameonekana katika bahari ya Andaman, lakini si jeshi wala serikali imethibitisha jambo hilo. Raia 31 wa China waliokamatwa kwa uchimbaji haramu wa migodi nchini Zambia wamefukuzwa nchini humo. China inasema Zambia haikutoa ushahidi wa kutosha kuhalalisha kukamatwa kwao. Kumekuwa na uhasama baina ya Wachina hao na wenyeji katika miaka ya hivi karibuni, huku wananchi wa Zambia wakilalamika kunyanyaswa na kupata mishahara midogo. Polisi nchini Msumbiji wameonya watu wenye vipara kuwa wanaweza kuandamwa kwa mashambulio ya kishirikina. Watu watano wenye vipara wameuawa hivi karibuni na watu wanaodhani vichwa vyao vina dhahabu ndani yake. Mmoja wa waliouawa wamenyofolewa viungo. Washukiwa wawili wamekamatwa na kuwaambia polisi kuwa viungo vya watu wenye vipara vimetumika katika shughuli za kishirikina kutoka kwa wateja waliopo Tanzania na Malawi. Na mvua kubwa na upepo mkali umesababisha vifo vya watu 8 katika jimbo la Western Cape nchini Afrika Kusini. Kimbunga kimeupiga mji wa Cape Town ambao umeshuhudia ukame mkali uliosababisha upungufu wa maji kuwahi kutokea kwa zaidi ya karne moja. Vyombo vya habari vimekiita mama wa vimbunga vyote. Shule na vyuo vikuu vimefungwa, mapaa yamezuliwa na watu wameachwa bila makazi. Kabla ya kimbunga hiki kutokea, kulikuwa na maombi ya ushirikiano kutoka madhehebu mbalimbali kuomba mvua. Mwandishi wetu Omar Mutasa anatuarifu zaidi kutoka Johannesburg.
Kinatajwa kuwa kimbunga kibaya zaidi kuwahi kupiga jimbo la Western Cape katika miaka 30, huku mawimbi yakiwa makubwa urefu wa mita 12 katika maeneo ya pwani. Nyumba zimezuiliwa, barabara kadhaa na shule zote na vyuo vikuu katika jimbo hili zimefungwa. Kuna watu waliopoteza maisha yao, ni pamoja na familia ya watu wanne waliokufa kwa moto uliosababishwa na radi. Wengi wengine wamejeruhiwa na vitu vilivyopeperushwa na kimbunga.
Maelfu wanaokaa kwenye makazi yasiyo rasmi wamepoteza makazi yao. Nyumba ya mwanamke huyu iliporomoka akiwa ndani.
I heard the neighbor.
Nilimsikia jirani ambaye alipigwa na kimbunga, kisha nikawa napiga mayowe, na kisha wanausalama wakaja kuniokoa, kisha wakanisaidia kutoka, halafu wakanipeleka kulala kule kwenye ukumbi wa halmashauri na wengine, kwa sababu hatuna pa kukaa.
Because we are homeless.
Ukumbi wa halmashauri umetumika kuwa makazi ya muda kwa wale waliolazimika kukimbia nyumba zao.
Makazi mengi ni mepesi na yamepeperushwa kwa upepo mkali, na ndio maana unaona watu wengi kwa sasa wamehifadhiwa hapa kwa ajili ya usalama wao, kuhakikisha kuwa majengo yao yatakapojengwa na baraza la mji watahamishwa huko.
Kimbunga kimeharibu nguzo za umeme na kuwaacha maelfu wakiwa hawana umeme majumbani mwao.
We haven't seen the worst yet.
Na bado hatujashuhudia kimbunga kile kibaya hasa, lakini kwa mujibu wa idara ya hali ya hewa tutakuwa na kimbunga kibaya zaidi. Tunatarajia miti mingi kung'olewa na nguzo nyingi za umeme kuangushwa na pia upepo mkali wa mbisho kukumba maeneo ya pwani.
Barafu nayo kaanguka katika maeneo ya miinuko, wakati pepo kali zinatarajiwa katika majimbo ya kati nchini. Kimbunga hiki kinakuja baada ya ukame mkali kuwahi kutokea katika jimbo hili kwa zaidi ya karne. Hata hivyo, haijulikani ikiwa mvua hii imeleta afueni kwa ukame ulioyakumba maeneo haya. Omar Mutasa, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: mashambulio ya wanamgambo katika jengo la bunge nchini Iran na kaburi la Ayatollah Khomeini yamesababisha vifo vya watu 12. Kundi linalojiita Islamic State limesema limehusika na mashambulio hayo. Mvua kubwa na upepo mkali umesababisha vifo vya watu 8 katika jimbo la Cape Magharibi nchini Afrika Kusini. Kimbunga kimeupiga mji wa Cape Town. Uingereza inapiga kura kesho kuchagua serikali mpya. Nchi hii imekumbwa na masuala yanayoanzia ubanaji matumizi hadi huduma ya afya, elimu na kuongezeka kwa gharama za ustawi wa jamii. Wanachokifikiria zaidi wapiga kura ni suala la kujitoa kwa Uingereza kwenye muungano wa Ulaya na jinsi gani kujitoa huko kutaathiri maisha ya watu. BBC imetembelea eneo la Woolwich ambako ndio makazi ya jumuiya kubwa ya wahamiaji wa Kiafrika. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Nana Ado alihamia hapa kutoka Ghana miaka 12 iliyopita. Anatoa huduma za usafirishaji mizigo akiwa na wafanyakazi 20. Akisafirisha vifurushi kote Ulaya, hana hakika jinsi gani kujiondoa kwa Uingereza katika jumuiya ya Ulaya kutaathiri biashara yake. Havutiwi na chama cha Conservative na ana wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ukosefu wa kazi baada ya Uingereza kujitoa kwenye jumuiya ya Ulaya.
Kama watu hawaendi kazini, basi watakwenda kujipanga mstari wakingojea mfumo wa marupurupu ya jamii, kulipia kodi zao na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ukivichunguza vitu vyote hivyo, natambua kuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali ya wakati huu, na hiyo ndiyo sababu ningependa kujitokeza na kuiunga mkono serikali ya chama cha Leba na imani na sera zao.
Hii ni kona ya Afrika Magharibi hapa kusini mashariki mwa London. Kwa wale wanaoishi hapa, hapa ni nyumbani. Wanaweza kununua pilipili zao nyekundu, bamia zao, mayai, mihogo na viazi vikuu. Kwa hiyo Uingereza hivi sasa ni nyumbani na uchaguzi wa serikali mpya utaiathiri jumuiya hii. Lakini mmilikaji wa duka Michael Adolfo anahisi yeye na biashara yake inayotegemea sana bidhaa kutoka Muungano wa Ulaya na Afrika Magharibi itakuwa bora zaidi chini ya chama cha Conservative. Kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 25 hata ukipigia kura chama cha Labour.
In Theresa May, I see somebody who can
Namwona Theresa May kama mtu ambaye anaweza kufanya majadiliano, kwa sababu uchaguzi huu sio tu unahusu huduma, lakini pia unahusu kujitoa kwa Uingereza kwenye muungano wa Ulaya. Anaweza kuwa mpatanishi shupavu kuliko Corbyn.
Kwa wengi wa watu wanaoishi hapa, mawazo yao yalikimbilia zaidi kwenye masuala yanayohusu nyumba, afya, elimu na ustawi wa jamii. Lakini kwa wengi, Wanafikiria zaidi suala la Uingereza kujitoa kwenye jumuiya ya Ulaya. Chama Omari Matata, BBC.
Na baada ya miongo kadhaa ya vita, takwimu za watu wenye ugonjwa wa akili nchini Somalia ni moja ya takwimu za juu zaidi duniani. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, mtu mmoja kati ya watu watatu nchini Somalia ameathirika. Aghalabu watu wenye maradhi hayo hutengwa na hupata wakati mgumu kupata usaidizi. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amekuwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Mogadishu na kutuandalia taarifa ifuatayo. Tumefunika baadhi ya sura za watu ili wasiweze kutambuliwa kutokana na kanuni za uandishi wa habari.
Hiki ni kituo mojawapo cha wagonjwa wa akili nchini Somalia. Abdirahman Ali Awale au anavyojulikana hapa Dr. Hebeb ni daktari wa maradhi ya akili aliyeanzisha vituo vya kwanza kabisa kushughulikia hali hii jijini Mogadishu. Kulingana naye Hebeb, wengi wa wagonjwa wake ni waathiriwa wa msongo wa kimawazo kutokana na athari za miaka mingi ya vita.
The conflict, fighting, killing, explosions.
Michafuko, mapigano, milipuko. Watu wengi hapa wameshuhudia milipuko mingi na kuwaona wengi wakifa. Baada ya miezi kadhaa au miaka miwili mitatu, kumbukumbu hizo zinarejea akilini.
Wengine kama jamaa huyu wameathira kwa matumizi ya miraa ambayo ni halali na inatafunwa sana hapa Somalia. Lakini wakija kupata matibabu, mambo ya kutamausha yanafichuka. Wengi wao wanateswa na familia zao. Mwanaume huyu hajafika hapa kuchunguzwa akili tu, bali pia kutibiwa vidonda vya miguu yake. Anasema familia yake ilimwadhibu kwa sababu ya hali yake.
Nilifungwa minyororo na kupigwa. Baada ya muda niliomba kuhamishwa huku hospitalini. Baada ya siku 3 nahisi.
Nje ya kuta hizi, mbali na vituo vya matibabu, wenyeji wanasema kuwa jamii nyingi huwafunga kwenye vitanda wale wenye maradhi ya akili. Mzee huyu akiri kuwa Somalia ina utamaduni duni wa kuwatelenjo wa akili.
Macnaha shaydaanaa saaran, shaydaankan ka cayrinayna laleeyahay.
Ni kuwa wagonjwa wameshambuliwa na mashetani, kwa hivyo wanapigwa, wanafungwa minyororo wasijue kuwa wana shida za kiakili. Na baada ya kuletwa hapa na kupewa madawa, wanapata usingizi na hali yao inaboreka.
Nimekuwa nikimtizama Dr. Hebeb akiwahudumia kusema nao, na unaona ni kwamba amejitolea kweli, na ingawa sio wengi ambao wanamjibu wakiwaongelesha, unahisi ni kwamba ule upendo wanaopata katika hospitali hii ndio ule upendo wamekuwa wakiukosa wakiwa nje na familia zao. Na hapa ndipo Dr. Hebeb anaingia kutoa usaidizi wakati usaidizi haupo. Unyanyapaa unaotokana na upaa akili unaendelea na uwezo wa kupata matibabu bado ni adimu. Huku Somalia ikiendelea kuuguza madhara ya vita, nao wagonjwa wa akili nchini watahitaji usaidizi mkubwa zaidi na sio tu kumtegemea Hebeb. Ferdinand Omondi, BBC, Mogadishu.
Naam, kuna umeniandikia ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo, nitausoma hapo baadaye. Lakini vile vile baadaye kidogo katika habari za michezo, Juve yamuongezea kocha wake mkataba. Huyu hapo Massimiliano Allegri amesaini mkataba hadi mwaka 2020 licha ya kushindwa kushinda klabu bingwa Ulaya. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena michezo, Dayo.
Asante sana Salim. Tuanzie tennis. Novak Djokovic, bingwa mtetezi wa mashindano ya French Open, ameonyeshwa mieleka katika pambano lake la robo fainali leo alipobanduliwa nje na Dominic Thiem katika seti safi za 1-1. Kijana huyo kutoka Austria alinyakua seti ya kwanza ya 7-6 na kisha katika seti ya pili akaonekana Djokovic akijaribu janja janja zake, lakini Thiem alikuwa fomu kali zaidi. Kijasho kilimtoka Djokovic, Mserbia anayeorodheshwa namba 2 duniani, alipotawaliwa na Thiem. Thiem amepata ujasiri na kuchukua seti ya tatu pia, na sasa atakutana na Rafael Nadal katika nusu fainali zitakazochezwa siku ya Alhamis. Mwingine aliyofuzu nusu fainali ni Stan Wawrinka aliyemwonyesha kivumbi kijana wa Croatia Marin Cilic kwa seti tatu za 6-3, 6-3 na 6-1. Bingwa huyo anayeorodheshwa namba 3 kutoka Uswizi alivunja dhamiri ya Cilic na kutawala mechi nzima. Kwa miaka yake 32 sasa anakuwa mchezaji wa umri mkubwa zaidi kufuzu nusu fainali ya French Open. Alishinda mwaka 2015 na Wawrinka sasa anatarajiwa kukutana na Andy Murray.
Basi Murray naye ndiye bingwa namba 1 duniani alifanikiwa kujikatia tikiti yake ya nusu fainali baada ya kumlaza Mjapanisi Kei Nishikori kwa seti 4 za 2-6, 6-1, 7-6 na 6-1. Murray alimaliza wa pili baada ya Djokovic katika mashindano hayo mwaka uliopita na sasa atakutana na bingwa wa mwaka 2015 Wawrinka katika nusu fainali. Aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya Nigeria na Arsenal Nwankwo Kanu ameambia BBC Afrika kwamba anapendelea kwamba Wenger angeendelea au ambaye amesaini mkataba miaka miwili wiki iliyopita aendelee kama meneja hadi klabu yake itakapoweka mikakati ya kutosha ya namna ya kumpokeza meneja mpya. Kanu amesema kwamba sasa klabu hiyo imegeuzwa kufanyiwa kejeli miongoni mwa mashabiki wa soka duniani na itasikitisha zaidi kuona wakifanya makosa kama yale yaliyofanywa na Man U mwaka 2013 alipoondoka Sir Alex Ferguson na klabu haikuwa na mpango thabiti.
For me, I always
Siku zote mimi namwona Wenger kuwa kocha mahiri sana, na kwa Arsenal kumwacha aondoke lazima wajipange vyema sana. Hatutaki kilichotokea Manchester United kitukute pia sisi. Na tukishakuwa na mpango sawa, basi tunaweza kusema asante Wenger na kwa heri. Lakini kwa sasa naona kama bodi hiyo haina mpango wowote. Kwa hiyo kwa nini aondoke? Anastahili kukaa hapo. Lakini muhimu zaidi ni kwa Arsenal washinde kikombe.
Na katika usajili, nani amehama klabu? Massimo Allegri amesaini mkataba mwingine na Juventus kwa maana kwamba atakuwa na klabu hiyo mabingwa wa Italia hadi mwaka 2020. Kulikuwa na minong'ono kwamba huenda angeondoka baada ya Juve kupigwa na Real Madrid katika fainali ya klabu bingwa Ulaya. Allegri amewahi kushinda mara tatu ligi na makombe ya ligi na kuweza kuongeza Juventus kufuzu fainali mara mbili ya klabu bingwa Ulaya. Ni hayo katika mchezo. Salim.
Sasa na Dayo Yusuf na habari hizo za michezo, na nilikuahidi kwamba nitasoma ujumbe wako, na sasa tusome ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu ya magonjwa, ugonjwa wa akili. Hussein Nasor anasema bado jamii imekuwa ikiwatenga watu walio na matatizo ya akili kila kukicha. Ni wakati sasa jamii kutambua thamani ya watu hao, kwani wana haki. Lutengano Abraham anasema wagonjwa wa akili hawatengwi, ila tu jamii inawachukulia tofauti na watu wenye akili timamu. Na Rodrick Kakwaya anasema jamii nyingi za Afrika zinaamini kuwa ugonjwa wa akili unatokana na ulozi au kurogwa. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, ambapo kuna matangazo yetu ya radio na TV, hali kadhalika habari mbalimbali moto moto kabisa unazipata hapo. Naam, na hatimaye nitakuonyesha picha za dereva mmoja nchini China ambaye ameponea kupitia tundu la sindano. Tizama baada ya kujaribu kumchomekea. Tizama gari hiyo ndogo ilipokuja ikachomeka mbele ya lori lilokuwa limebeba kokoto likabinjuka na kumwangukia huyo. Huwezi kuamini, dereva wa gari hilo ametoka salama usalimini. Tizama tena gari hiyo ndogo aina ya Audi inavyoingia hapo na lori linavyokuja na kuidondokea hapo.
Kama siku haijafika, haijafika.
Wamemchomoa, haijafika. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi naitwa Salim Kikeke, usiku mwema.